Nne ilikuja kubadilishwa kutoka kwenye jina la mwanzo ambayo ilikuwa inaitwa Tanganyika Missionaries Council kuja CCT, na ilikuwa na hao wanajumuiya watatu, lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea tayari tuna jumuiya ya makanisa 12. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kwenye orodha hapo chini kabisa mwisho. CCT ina malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kumhudumia mtu kiroho, lakini lengo la pili ni kumhudumia mtu kimwili. Kwa hiyo katika kiroho inafanya kazi na makanisa yote, lakini kimwili zipo kurugenzi tendaji ambazo zinafanya kazi katika miradi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo kubwa la kuadhimisha siku hii ya CCT Day, naomba niweke kwenye yeah. Tunasema kwa nini CCT Day? CCT Day kama ilivyokuwa ikifanyika kila mwaka, malengo yake makuu ni kudumisha umoja wa waumini wa makanisa na wanachama, kuendelea kuitambulisha CCT na vyombo vyake kwa waumini wa makanisa, wanachama, na kuitegemeza CCT kwa sadaka maalum inayotolewa ili kuendeleza shughuli za kitume na kijamii. Next. Kwa hiyo sasa, ili CCT iweze kufanya kazi inategemea pia sadaka zetu, na niliongea na mchungaji kwa sababu tu ya siku ya leo ni harambee, ilishindikana kufanyika hii, lakini uko utaratibu ambao ulikuwa umeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Next. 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 Kwa kusummarize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.